Mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika ya Mashariki, Askofu Mwamakula amemshauri na kumtaka kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Yeriko Nyerere kujitokeza hadharani kuomba msamaha sambamba na kufuta kauli yake aliyoitoa siku za hivi karibuni akidai kuwa Freeman Mbowe ni Alfa na Omega ndani ya Chadema. Yeriko Nyerere ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa alitoa kauli hiyo tata wakati wa mdahalo alioandaliwa na kituo cha runinga cha Star TV kupitia kipindi cha Medani za Siasa kinachoongozwa na Chifu Odemba kilichofanyika siku chache zilizopita, ambapo kulikuwa na mdahalo wa wapambe wa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa, huku mvutano mkubwa ukiwa kati ya timu Mbowe na timu Lissu. Kupitia mitandao yake binafsi ya kijamii ikiwemo Facebook ya Askofu Mwamakula, licha ya kumshauri na kumkanya Yeriko Nyerere, lakini pia amemshauri na kumtaka Freeman Mbowe kujitokeza hadharani kumkanya Yeriko na kujitenga na matamshi hayo. Kupitia chapisho hilo, askofu ambayo alikuwa ameandika haya, amesema wakati wa utawala wa Rais Magufuli, hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Tanzania, iliibuka tabia ya baadhi ya viongozi wa CCM wa Chama cha Mapinduzi na serikali kumtaja kwa majina au hadhi aliyoibeba utukufu wa Mungu. Wapo waliomtaja kama Masihi na wapo waliotekeleza na kumtaja Mungu baada ya kusema Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni bahati mbaya muhusika hakutambua hatari hiyo, kwa hiyo pia hakuweza kuwasahihisha hadharani. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora wakati huo Mheshimiwa Agrey Mwanri, yeye alikwenda mbali zaidi. Siku moja akiwa anahutubia alimtaka au alikumuomba Mungu ili kusudi amshukuru Rais Magufuli kwa kazi nzuri sana ambayo alikuwa anawafanyia Watanzania. Ilikuwa bahati mbaya kwa Rais Magufuli pamoja na washauri wake hawakuona shida katika kauli ile, na hivyo Rais Magufuli hakuwahi kujitenga nayo baada ya kauli ile ya Mheshimiwa Mwalimi. Sisi wa Tanzania na Askofu Mwamakula tuliandika ujumbe katika ukurasa wetu. Ujumbe ule ambao uliandikwa Aprili 19, 2019 ulibeba kichwa hiki: Mheshimiwa Rais, usipewe utukufu wa Mungu. Ujumbe ulikuwa unaonya hatari ya watu kuwapa viongozi wao utukufu wa Mungu na hatari ya viongozi wao pia kuupokea utukufu huo. Siku tatu baadaye, Mheshimiwa Mwanri alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari tarehe 22 Aprili 2019 akijitenga na kauli yake. Maudhui ya hotuba ya Mwanri, maudhui ya andiko la Askofu Mwamakula na maudhui ya kanusho la Mheshimiwa Mwanri baadaye, yoyote hayo katika himaya ya umma, public domain. Hivyo mtu yeyote anayetaka kujikumbusha anaweza kutafuta mitandaoni au hata katika ukurasa wa Askofu Mwamakula anaweza kupata hicho chote ambacho alikiandika. Siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 4 Januari 2025, kituo cha television cha Star TV kilirusha mbashara matangazo hai, mdahalo ambao uliratibiwa na mtangazaji Edwin Odemba au maarufu kama Chifu Odemba. Washiriki katika mdahalo huo walikuwa ni viongozi na makada wanne tu wa chama cha Chadema ambao ni Gervas Lyenda, Gwamaka Mbugi, Emmanuel Ntobi pamoja na Yeriko Nyerere. Yeriko alisikika mara mbili akisema Freeman Mbowe, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema, anatetea kiti chake, ni Alfa na Omega. Kitendo cha kuirudia kauli hiyo ni ishara kuwa muhusika alikusudia na alimaanisha kwa jinsi wanasiasa walivyo, na kama pia siasa hatutatahadharisha, inawezekana wanachama wa Chadema wakaanza kumuita au kumtaja Mheshimiwa Mbowe kama Alfa na Omega. Alfa ni herufi ya kwanza ya Kiyunani na Omega ni herufi ya mwisho ya Kiyunani. Lakini hizi herufi kila moja zinatumika kama alama za kisayansi katika hesabu, yani physics na chemistry. Kwa hiyo zikitumika kwa njia hiyo hazina wakfu wowote ule kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hata hivyo, katika muktadha wa neno au dhana ya kutumia maneno yote mawili kwa pamoja, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyejifunua kupitia dhana hiyo wakati alipomtokea Mtume Yohana katika kisiwa cha Patmo, na pia kujitambulisha kwake akisema kuwa mimi ni Alfa na Omega. Mungu alifafanua maana yake kuwa ni aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mungu mwenyewe mwenye nguvu. Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 8. Tangu wakati huo, Alfa na Omega, jina la Mungu katika imani ya Kikristo sambamba na Yehova na Yawe. Kama hivyo haitoshi, herufi hizo mbili zilitumika pamoja ni mmoja ya alama takatifu katika Ukristo, ambapo pia huonekana kama nembo katika mavazi ya uchungaji, mapadri na maaskofu. Pia herufi hizi mbili huonekana katika vifaa vitakatifu katika jengo la ibada kama vyombo vya sadaka, vifaa vya sakramenti, vifaa ambavyo vinawekwa madhabahuni. Haijawahi kutokea, iwe ni kwa bahati mbaya au makusudi, kiongozi yoyote wa kisiasa katika nchi ambayo Ukristo upo anautumia kielelezo cha Alfa na Omega au title ya herufi hizo mbili. Ni wazi pia kuwa tukiruhusu na kupuuzia mambo kama haya, tutaiweka jamii yetu katika mkanganyiko, na sisi tutaobeba wajibu huu tutadaiwa. Ni wazi kuwa pia pamoja na Yeriko Nyerere kujisema kuwa yeye haamini katika Ukristo, lakini ni dhahiri kuwa atakuwa na anajua dhana ya Alfa na Omega ni dhana ya Kikristo, na pia kuna wakati atakuwa anaziona herufi hizo kanisani wakati alipokuwa mdogo, au pia anapohudhuria ibada za ndoa au mazishi kwa ajili ya rafiki au ndugu zake. Kwa sababu hiyo, tunatoa wito kwake kutoka hadharani na kujijutia kauli yake kwa kumuomba msamaha Mbowe kuhusiana na kumuita hivyo. Kwa upande wake, Mheshimiwa Mbowe ni Mkristo na hivyo hatuna shida na yeyote kuhusu kujua au kutojua kama Alfa na Omega ni jina la Mungu, kwa kuwa haikutajwa mbele yake, anaona wajibu na anapaswa kuikataa title hiyo, iwe kwa siri au hadharani, ili watu wasirudie kumuita hivyo. Huko nyuma tuliandika pia waraka wa hadhara kumuonya Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya Mjini, alipokuwa naibu spika, aliposhiriki igizo la vijana wa UVCCM, mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, alipobeba jeneza la Chadema na kuweka msalaba. Onyo letu lililenga katika kuwakemea wahusika kuacha kutumia alama za kanisa kwa ajili ya mizaha ya kisiasa. Maudhui yetu ya hilo yako pia katika himaya ya umma au public domain. Mfalme Herode alipokuwa anapitia katika kipindi kigumu cha watu wake kutaka kumwasi, alifanikiwa kutuliza ghasia na uasi wao kupitia hotuba nzuri sana. Hotuba ile ndiyo iliyozima uasi na kumaliza fitina. Hata hivyo, ilitokea mabishano makubwa kuhusu asili ya hotuba ile. Watu wengi walishangaa ilikuwaje Mfalme Herode alitoa hotuba nzuri kama ile. Wapambe wake walianza kumsifia na kusema kuwa ile hotuba haikuwa sauti ya Herode, bali ilikuwa ni sauti ya Mungu. Hivyo kwa maneno mengine, walimuinua Herode na kumpa hadhi na utukufu wa Mungu. Ilikuwa ni bahati mbaya kwa Herode, hakuweza kuwakemea wafuasi na viongozi wake hadharani. Badala yake moyo wake uliinuka na nafasi yake ikajisifu, ikajiinua, ikawa katika hali ile ya kujitukuza, akapatwa na kiharusi kisha akafa. Kauli ya Yeriko Nyerere inapaswa kuonywa kwa siri kama ingelitolewa kwa siri, lakini kwa kuwa ilitolewa hadharani tena katika kipindi cha television iliyotazamwa na wengi, basi imetubidi kutoa karipio hili hadharani ili kusudi kufundisha, kuonya na kuangaliza wengine, na huu ndio wajibu wetu sisi. Je, nini kimekushangaza na je, maoni yako ni yapi? Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.